Haya, humu ndani tuko na Shedi lakini pia tuko na Andrew. Hawa wote ni wageni wetu kutoka Movit Product. Hizi ni bidhaa ambazo Swaiba na Imani hata wewe pia umewahi kuzitumia. Hata kama hujawahi kuzitumia, leo utakuja kufahamu mengi zaidi. Na sasa hivi Movit Product wana kampeni yao, kampeni yanataka kama hivyo. Andrew, tuambie kuhusu kampeni yanataka kama hivyo. Ni kampeni ambayo inalenga kitu gani?
Campaign ni inaitwa Nataka Kama Hivyo.
Mm.
Kwanza hii campaign inalenga kwamba tunashukuru wateja wetu ambayo wanatumia bidhaa zetu.
Mhm.
Bidhaa zetu kwanza naomba nieleze kwamba bidhaa zetu zinatumia vitu vya asili wanavyozitengeneza.
Mm.
Na kwa leo tunasema kampuni ya Movit imetoa hii campaign Nataka Kama Hivyo kwa wale wadada na mama au wateja wetu.
Mhm. Mm.
Tunataka tuwape bidhaa zetu ambazo zinatumia zile materials au vile vitu vya asili.
Mm.
Na hii kampeni kwa leo tunasema tunataka tuboreshe zaidi na tuwe karibu na wateja wetu zaidi.
Mhm. Mhm.
Na kwa maana tunasema kwamba mtindo wa nywele ambao una utofauti kwa wale ambao wanataka muonekano wa upekee na utofauti. Ndio maana tumekuja na hii campaign ambayo tumeanza leo, Nataka Kama Hivyo.
Kiasilia asilia, yani tumezungumzia hivyo, si ndio? Kwa hiyo inakwenda hivyo kampeni hii ya nataka kama hivyo, na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza hapo ni kuhusiana na swala la kuwashukuru. Mmekuja na kampeni hii ili kuwashukuru wateja, ina maana kuna zawadi mbalimbali eh?
Aha.
Shedi.
Tuko na zawadi, lakini pia kabla ya zawadi tumekuja kuwashukuru kwamba kwa wote ambao kwamba ambao wanauza hizi bidhaa za Movit, lakini pia watumiaji na pamoja na wengine wote ambao wanaendelea kuwashauri pamoja na kuwashawishi wateja wengine waendelee kutumia bidhaa zetu.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. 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 Haswa mimi nimependa hiyo kampeni yenu. Kushukuru ni muhimu, kuwashukuru wateja ni muhimu na ni njia bora kabisa ya kuhakikisha kwamba mnabaki na wale wateja wenu, lakini pia mnaongeza wateja.
Yes.
Yes. Mnashukuru kwa njia ipi?
Tunashukuru. Moja ya shukrani ambayo tumeshaianzisha tayari, tunatembea masaluni mtaani ambayo tunapaki na tunaendelea kutoa huduma zetu za kwa bure kabisa, huduma za kitaalamu.
Mm. Mm.
Lakini pia tuna mitindo ya nywele ambayo itawavutia watu wengine sasa ambao ni watumiaji na wengine ambao sio watumiaji wa bidhaa zetu, ili waendelee kutamania.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana tukaja na kampeni ambayo kwamba nataka kama hivyo. Kwa sababu gani?
Mm.
Kutokana na mitindo ambayo inatokana na bidhaa zetu ni ya kipekee zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo inapelekea mtu mwingine aweze kushawishika au kutamania kwamba aweze naye kupendelea kwamba natamani na mimi nataka kuwa kama yule.
Ndiyo. Kama yule.
Lakini atajuaje sasa kama yule ametumia bidhaa zipi? Tukaamua tuje sasa na kampeni pamoja na vitu, lakini pia tuko na zawadi ambazo kwa ajili ya wateja wetu.
Mhm. Tutakuja kulizungumzia baadaye swala la zawadi tunazipataje kwa ajili ya wasikilizaji, lakini pia watumiaji wa bidhaa hizi za Movit Product. Natamani kufahamu, lakini pia Swaiba natamani kufahamu, japokuwa humu ndani tumetaradadi na vitu vingi sana kutoka kwenye bidhaa zenu za Movit. Tunaona kuna dawa ya nywele, kuna spray ya nywele hii hapa. Kwa kweli hata mimi nishawahi kutumia bidhaa hizi, mko vizuri sana. Na leo mmefika hapa nikasema kumbe mimi pia wa Movit. Yes.
Karibu sana.
Andrew, tuambie zaidi kuhusiana na bidhaa za nywele za Movit.
Naam. Bidhaa za Movit zina tofauti tofauti na mbalimbali. Kwa sasa naomba nieleze kwamba tuna bidhaa za avocado, tuna bidhaa za relaxer, dawa ya nywele, tuna mafuta ya kujipaka, yale mafuta ya mgando, tuna pia sabuni za family soap, na pia tuna shampoo, tuna spray za nywele ambazo zinaweza zinafanya kung'arisha nywele, na pia matumizi kwa bidhaa zetu saluni zote mjini Tabora na kokote ambapo unaweza kwenda, wateja wetu wa saluni wanajua matumizi za bidhaa zetu.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Maana bidhaa zetu kama vile nimewaambia kwamba tunavyozitengeneza tunatumia vile vitu vya asili, zile oils ambazo zinatumika kwenye kutengeneza bidhaa, hazina madhara yote.
Hazina madhara yoyote yale. Mm.
Na kwa sasa hivi vile ndugu yangu hapa amewaambia kwamba tuna saluni ambaye inatembea, tumekuja zaidi kuwafundisha Na pia tupate ile kwamba wateja watuambie marejesho.
Mm.
Umeona? Hiyo yote tunatengeneza namna moja kwamba unavyotumia bidhaa za Movit, tunataka wewe unajiamini kila siku. Pia unaweza na wewe jirani yako au ndugu yako au rafiki yako kumwambia kuhusu bidhaa zetu. Yeah.
Sawa. Naona hapa kuna Movit. Hii ni dawa ya nywele. Ina faida gani kwenye nywele?
Dawa.
Ya nywele ya Movit.
Faida ya kwanza kutumia bidhaa yetu sisi hiyo ni Movit Hair Relaxer na ni super hiyo. Aha. Faida ya kwanza, dawa yetu inanyoosha nywele vizuri.
Ukipaka tu vile, ukishanawa nywele imenyoka tayari.
Jinsi nywele imenyoka.
Maajabu haya.
Lakini kwa upande fulani wa dawa hapo imeandikwa kwa ajili ya wataalamu peke yake. For professional use only.
Kwa hiyo unatakiwa uende saluni wakakuwekee.
Uende saluni. Aha, na kwa ajili ya wataalamu peke yake. Naweza nikamwambia kwamba msikilizaji kwamba dawa sio mafuta. Kwamba unaweza kupaka tu umeona mwenzako amepaka. Inahitaji utaalamu kidogo.
Ndio maana kuna wengine aga wanasema nimepaka dawa nimeungua, kumbe zingine zinatakiwa tuende kwa wataalamu
Au nywele imekatika. Kwa hiyo moja kati ya sababu kubwa ambayo tunataka tuendeleze kwamba nataka awe kama mtu fulani, nataka niwe kama huyu au nataka kama hivyo, ni sababu ya kuja sisi tunaweza kusema mtaa paka mtaa kwa mtaa, kwamba kuhakikisha kwamba kuondolea yale mawazo yao au zile imani kwamba dawa ya Movit ina madhara 1 2 3.
Kama happy.
Kumbe inahitajika kwamba uweze kuielewa bidhaa alafu ndio uweze kuitumia. Kwa faida ya kwanza, nywele yako kwamba inanyooka vizuri, lakini pia itakufanya uwe huru wakati wote. Marake kwenye kuchana nywele hazitakuwa zinashikana, lakini pia zinafanya zinukie vizuri na kuleta ujazo na uzito wa nywele pia vile vile.
Wa nywele. Naona pia kuna bidhaa za watoto Mbali na sisi watu wazima ambao tunapendelea mambo ya spray ya nywele, mambo ya nini.
Ya, tupo na bidhaa za watoto.
Hizo bidhaa za watoto kama mafuta haya ya mgando haya, yana faida gani kwa mtoto?
Bidhaa mfano hapa, ngoja nitataja ambazo nimekuja nazo. Nina Baby Junior Gel, lakini pia nina Baby Gel.
Yes.
Lakini pia nina Herbal Gel, nina Baby Gel ambayo ya Cocoa Butter na zinginezo nyingi nyingi. Lakini pia tuna Aloe Vera, hiyo ni Baby Gel. Lakini nikianza na Baby Junior Gel, ni mafuta ambayo kwanza kabisa yana kutoka pale utakapotumia kwa mtoto, yanafanya ngozi ya mwanao iweze kuwa laini na inaenda kupambana kuhusiana na vile labda vipele vya joto inakwenda kuondoa, lakini kufanya mtoto ngozi ya mwanao ibaki na unyevu mzuri. Yaani mama hata unapoenda kumshika mwanao, basi mtoto mwenyewe anajisikia vizuri, lakini pia anampa uhuru mtoto vizuri kabisa, aidha atapokuwa katika michezo yake, anapokuwa katika masomo yake na vitu vingine kadhalika.
Kuna jambo la kuzungumza kwenye hizi bidhaa ambazo mmezilenga kuzibrand.
Cha kwanza naomba niwaambie wasikilizaji kwamba cha kwanza upatikanaji wa bidhaa zetu, tunapatikana Ryan Cosmetics pale Salumini mjini. Tuna wakala wetu hapa Tabora ambaye anasambaza mikoa mbalimbali karibu na Tabora. Na kwa hiyo bidhaa zetu zinapatikana kila duka. Na kwa leo tunaomba tuambie kwamba kama unataka hizi bidhaa zinapatikana kwa bei nzuri, bei ambayo ni na wewe unaweza kununua hizi bidhaa.
Okay.
Cha pili, kuhusu hizi bidhaa zetu, tuna zile formulation, namna ambayo wanatengeneza hizi bidhaa zetu ni kwa ajili ya wateja wetu wawe wanajiamini, na vile kwamba leo naona tumekuja na hii kampeni nataka kama hivyo kuwa kwamba ni kurudisha zile wale ambao kurudisha fulani ofa fulani, tuna zawadi fulani wateja wetu.
Yes. Takuja kuzizungumzia baadaye.
Yeah, okay. Yeah.
Haya. Tuna kampeni yetu ya Nataka Kama Hivyo. Na ni bidhaa zipi ambazo mmezipendekeza kwa mteja aweze kufanikiwa katika kampeni yenu? Ni bidhaa zipi?
Okay.
Kwako Shedi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Bidhaa ambazo tumezipendekeza ni hususani tumebezi kwenye swala la nywele kwanza, kwa sababu ndo nataka kuwa kama hivyo, ni muonekano kwenye nywele.
Okay. Mmegundua nini hapo hasa kwetu watu wa Tabora kwamba nywele zetu zimefanya nini?
Tumegundua kwa sababu ni moja kati ya Watanzania ambao wanatakiwa wapate na wao wawe kama watu fulani,
Au nywele ndio urembo?
na hasa ukiwa nazo.
Okay. Haya, tuambie mmelenga nini?
Kwa hiyo tumelenga haswa kwamba kwenda kwanza kabisa tunataka tuondoe lile tatizo au zile imani kwamba kusema kwamba labda nywele dawa fulani au bidhaa fulani ukizitumia zinakwenda tofauti kabisa na malengo jinsi ambayo umetarajia wao. Na sababu ya kuleta hii kampeni kwamba tunataka tuweze kuvipromote vitu vizuri au kuvielezea vitu vizuri, watumiaji wazidi kuvielewa zaidi kwamba je, wanapotaka muonekano mzuri wa nywele yenye afya, watumie kitu gani na kitu gani. Kwa hiyo tumekuja hapa, unavyoona tumekuja na dawa, lakini pia tumekuja na vitu ambavyo vyenyewe vitaendelea kuilinda ile nywele ambayo yenye dawa.
Kwenye bidhaa zenu ambazo mko hapa, hasa kwenye nywele, kwa sababu kampeni hii imelenga nywele, tuna nini na nini?
Tuna dawa ambayo ni hatua ya kwanza kwa mtu ambaye anahitaji kuwa kama hivyo. Tuna dawa yenyewe, lakini pia tuna shampoo.
Shampoo hii hapa.
Shampoo hiyo, hiyo inaitwa neutralizing shampoo. Hiyo kazi yake yenyewe ni kuondoa dawa. Ujue tuna shampoo za aina mbili, ndugu mtangazaji.
Ndio.
Tuna shampoo ambayo ya kuondoa uchafu wa kawaida tu, aidha mafuta na vumbi.
Ndio.
Lakini kuna dawa ambayo kuna shampoo ambayo ni hiyo neutralizing shampoo, yenyewe kazi yake kwenda kuondoa ile kiini ambacho kinaenda kunyoosha ile nywele kwamba kisiendelee kufanya kazi kwenye dawa. Yenyewe inatakatisha, na kazi yake yenyewe ni kukupa idea kwamba au ishara kwamba dawa ipo au imetakata, ambayo shampoo ile ya kawaida haiwezi kafanya vile. Hiyo ni baada ya dawa tunatumia neutralizing shampoo kwa ajili ya kutakatishia dawa. Lakini pia tuna bidhaa nyingine ambayo ni steaming. Na hii steaming ni vizuri zaidi kama itakuwa ni steaming ya kuchemsha, au wengine wanasema ile steaming ya kusuuza. Na yenyewe hii pia inakwenda kurudishia vile virutubisho vya asili ambavyo vimetoka kuungua, labda yani kupondwa pondwa kwenye nywele asili. Sasa inavirudisha vile virutubisho vya asili ili kuiendeleza ile nywele kuwa katika muonekano mzuri na kukua na kunenepa.
Iendelee kukua.
Hapo hapo Shedi umesema kwamba kuna ili msikilizaji apate, yani apate vizuri, yani kuelewa vizuri.
Aha.
Umesema kuna ile ya kuchemsha na kuna ile ambayo haijachemshwa.
Aha.
Sasa hapo msikilizaji umweke wazi, kwa sababu mwingine anaweza akachukua dawa akaenda kuichemsha jikoni kwa sababu kutokuelewa yeye.
Okay. Aha. Exactly. Okay, tuna steaming,
Tuwekane wazi. Si wanawake na tuna mambo mengi.
tuna steaming za aina mbili. Kuna steaming ambayo ni live-in, ambayo yenyewe ukishaitumia hauingii kwenye stima. Kama nikiwa naongea hivi, kama wale wataalamu wa saloni watakuwa wanaelewa.
Yani iko hivi.
Aha.
Yani nimuelekeze Swaiba. Yani anachokisema Shedrack, kuna ile steaming, unafanyiwa steaming, baada ya kufanyiwa steaming unaingia kwenye dryer.
Aha, ni au stima.
Umeona? Unaingia kwenye dryer ambayo ni stima.
Aha.
Ukishaingia mule ndio ile unapikwa, yani unachemshwa.
Aha.
Ukishatoka mule unakuja unapoa kidogo, alafu unaoshwa. Na kuna ile nyingine ambayo ndio mbichi.
Taratibu. Tunaweza kusema unasetia pale live in, maana ambayo inaishi umo.
Kuna ile ya kusetia.
Aha. Kwa hiyo yenyewe kwenye kuseti inaweza kana sio tu kuseti, maana kuseti kufunga rollers pia unaweza ukaitumia kwa mtu ambaye ana blow dry, anakausha na ile mashine ya mkono.
Tushaingia darasani.
Aha, hiyo kitu kingine. Lakini pia kutoka kwenye ile steaming, lakini kwa mteja wa dawa ni kwa lazima atumie steaming ambayo ni ya kuchemsha, kwa sababu yenyewe ina viinilishe vingi ambavyo au vile virutubisho vya asili ili virudi sasa kwenye nywele ili iendelee kuwa na afya kama kawaida. Lakini baada ya hapo, kutoka kwenye steaming lazima tuwe tuna mafuta, hair food, lakini pia tuna hair food zetu zimegawanyika, tuna avocado pamoja na hii hair food hair pomade.
Hizo za nywele pia.
Hizi ni za nywele. Kuna nani avocado, hii ni nzuri, ni chakula cha nywele. Kwa hiyo chakula pia nywele pia ina chakula chake.
Ndio.
Aha. Kwa hiyo ili nywele iendelee kukua, kuishi vizuri katika afya, lakini pia katika muonekano mzuri, kumbe inahitajika ile chakula. Kumbuka nimesema mwanzo kwamba steaming inasimama kama viinilishe au tunaweza kusema vitamin. Kwamba virutubisho vya asili. Nywele inahitaji iko, lakini pia inahitaji pia kitu kingine ni hair food au chakula cha nywele. Aha, lakini pia kitu kingine kwa mteja ambaye atakayeseti sasa, kuna bidhaa moja ambayo inaitwa setting lotion. Yenye setting lotion yenyewe kazi yake baada ya kuseti sasa, unatumia yenyewe inakuwepo kwa ajili ya kuweka mawimbi yakae kwa muda mrefu, kwamba mteja atakapoanza kuchana achane ule mtindo ukae kwa muda mrefu. Na kuna bidhaa nyingine ni ya umuhimu zaidi na kwa lazima kwamba kabla ya kwenda kuseti au kabla ya kwenda kutumia bidhaa chombo chochote cha moto, nikiwa namaanisha kama dryer au blow dry au pengine hata wengine wanaenda kukausha katika jua, kwamba kuna bidhaa inaitwa pink
Pink Lotion.
Pink lotion.
lotion. Hii pink lotion kazi yake yenyewe inakwenda kuprotect au inaenda kwenda kuweka ulinzi baina ya mionzi ya moto au jua, kwamba usichome, yani nywele isichomwe moja kwa moja. Ule moto unapokuja kutoka katika mashine isiende direct kwenye nywele. Kwa hiyo hii pink lotion yenyewe inakwenda kupoza ule moto, alafu iendelee kukauka vizuri. Lakini pia vile vile inaleta mng'ao na kutunza ile rangi asili ya nywele za mteja.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kwa baada ya kuseti kwa kutumia hii utatumia hii pink lotion. Baada ya pink lotion utafuata ile setting lotion kwa mtu ambaye ana seti. Lakini kama mtu ana blow dry utatumia pink lotion, uta blow dry.
Mhm. Mm.
Kwa mtu ambaye ana seti utatumia hii pink lotion kwa sababu ya kuzuia ule moto usiende moja kwa moja. Lakini pia utaweka setting lotion yenyewe ni kwa ajili ya kufanya mawimbi yaweze kukaa kwa muda mrefu zaidi.
Mhm.
Lakini baada ya hapo mteja atakaa kwenye dryer au kama utablow dry. Lakini baada ya kutoka kwenye dryer, kwa mteja ambaye amekaa kwenye dryer, utatoka utampaka mafuta sasa kwa lazima, maana sio kwa hiari. Ili nywele zetu ziendelee kufanya nini?
Mm.
Nywele za mteja ili ziendelee kuwa na afya nzuri, kustawi vizuri.
Ustawi.
Baada ya hapo utamchana mteja wako kulingana na mteja anavyohitaji, aidha wewe unavyohitaji au kama ameona kama kampeni yetu inavyosema kwamba nataka kuwa kama aha.
Wewe.
Kwa hiyo anaweza akahitaji, bwana nataka niwe kama wewe au kama mhudumu au kama mtu fulani ambaye ameshaona tayari ameshatengenezwa. Utatumia staili yako hapo, utamtengeneza vizuri, na baada ya hapo kabisa tunamaliza na shini spray, bila kusahau ni ya Movit.
Mhm.
Na vile vile umesema mafuta. Unajua kuna mtu ambaye anakusikiliza saizi yupo nyumbani na anahitaji kutumia mafuta. Mafuta ya kama alivyosema Shedi, unapaka mafuta kama upo nyumbani. Mafuta haya unayapakaje? Haya mafuta unayapaka, unakata nywele, unaweka ndani ya ngozi, alafu baada ya hapo sasa ndo unayachanganya.
Unaweka ndani ya ngozi au unapaka juu?
Sio upake tu kama vile unapaka mafuta haya ya kawaida.
Aha. Kwa hiyo kuna mfano kwa mteja ambayo I mean umeseti, kuna tayari ile ya mistari ambayo tunaweza kusema umegawa nywele.
Mm.
Nitumie Kiswahili cha kugawa sio kukata.
Mm.
Kwamba umeshagawa tayari. Kwenye ile mistari tutachukua yale mafuta utaanza kupaka kuanzia. Kitendo cha kupaka mafuta kuanzia kwenye ngozi, maana yake tunaijali nywele ambayo inatarajia kutoka ikute tayari pale kuna rutuba.
Mm.
Na hii ambayo tayari imeshatoka tuendelee kuipatia nini? Hii rutuba au ilishe iendelee kukua vizuri.
Unaweza ukajibu swali hilo hapo. Anasema kwamba yeye nywele zake zinakatika katika sana. Baada ya kukatika katika anatamani atumie bidhaa zenu, atumie bidhaa gani ili nywele zake zisikatike?
Aha. Okay. Asante sana ndugu msikilizaji kwa swali zuri. Nikianza kabla sijajibu swali lako moja kwa moja, nataka nikwambie tu kwamba nywele kama nywele ni tunaweza tukasema ni kiungo ambacho sio kigumu ambacho kinaweza kikastahimili baadhi ya mikiki, nikiwa na maana kwamba katika huduma kwamba nywele huwezi kuilazimisha kwamba isikatike.
Mm.
Lakini pia naweza nikakwambia kwamba nywele inaweza kakatika katika maeneo yafuatayo katika kuihudumia, kwamba kama umesuka, sijajua leo umeuliza swali ni wa kiume,
Mm.
Wa
Wa
nywele zake
kiume.
kike.
Wa kike.
ni wa kike?
Wa kiume.
Wa kiume.
Ni wa kiume.
Kumlazi.
Okay.
Mm.
Sijajua nywele zake zikakatika katika urefu gani. Sijui kama ni wa kwangu mfupi au ni kwa sababu kuna wanaume wanafuga nywele.
Wanafuga nywele wapo. Mm.
Sawa.
Mm.
Sasa basi nywele inakatika wakati wa kufumua kama amesuka.
Mm.
Lakini pia nywele inakatika wakati wa kuchana.
Mm.
Ukishafumua inategemea unafumuaje. Nikisema kufumua jicho moja moja, nafikiri watakuwa wananielewa zaidi kwamba wale wanasuka jicho moja moja, usifumue nywele kama vile unakimbizana.
Mm.
Lakini pia wakati wa kuchana kuna utaratibu wa kuchana. Hata kama nywele fupi kama za Mr hapa. Je, kulingana na urefu wa nywele yako unatumia aina gani ya chana unalolitumia? Isije kama nywele ni ndefu unatumia chana jembamba ambayo linashindwa kufungua zile ncha za nini? Za nywele.
Za nywele.
Na
Tupokee simu hii hapa utayajibu yote hayo kwa pamoja.
okay.
Swaiba, habari ya mchana?
Salama, kwema hapo studio.
Kwema. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Aisee, hapa moja kwa moja unaongea na Matata mgeni kutoka Yali ya Moyo hapo.
Kutoka Yali ya Moyo pia, karibu tena kwa swali.
Asante sana. Aisee, bwana, mimi nataka nimuulize swali huyo bwana.
Mm.
Nimefuga rasta.
Mm.
Sasa inafikia sehemu rasta zangu yani mkichoni nakuwa nasikia miwasho sana. Nimeshatumia bidhaa mbalimbali lakini hamna. Labda natamani nitumie bidhaa zao hao mabwana, labda nitumie bidhaa gani au na nini, labda sabuni gani au mafuta gani ili hiyo miwasho itoke na nili wacha kichwani mwangu.
Mhm. Haya, utapata majibu kutoka hapa.
Shedi, ulikuwa unaendelea kujibu swali.
Aha.
Tujibu hayo maswali mawili kwa sababu yale la pili pia linafanana.
Okay, sawa, nitaenda kwa sababu na muda pia, kuzingatia muda. Nimesema kukatika kwa nywele, nikasema wakati wa kufumua, lakini pia wakati wa kuchana. Nataka msikilizaji nimwambie kwamba atumie ukubwa wa chana kulingana na aina ya urefu wa nywele yake. Kama ni nywele fupi, tumia chana ambalo basi zile ncha zake zinakuwa zinaendana na nywele ya kwako. Lakini pia kwenye kuwasha kwa nywele, mfano kama tungejua kwamba nywele yake anaitunzaje, anaiosha mara ngapi, anatumia bidhaa gani kuosha. Tumia shampoo, atafute shampoo ya Apple shampoo ya Movit. Lakini pia kama nywele inawasha, atafute, tuna bidhaa ambayo inaitwa Sulfur, Movit Sulfur. Yenyewe ina ujazo mdogo, kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Gharama yake hata sio kubwa sana. Hiyo itamsaidia kuwasha, kuondoa ule muwasho, lakini pia kufanya ngozi yake yani i relax, yani iwe huru. Ehe, hivyo.